Nasikia harufu ya perfume, alafu sio ile niloizoea.
Oh. Kumbe hii harufu inanishikilia hadi sasa.
Siri ni oh, siri siri ni moyo wangu.
Angel, mbona umekaa peke yako hapa? Alafu usiku mkubwa. Kwa nini?
Nilikuwa namsubiri Bryson. Alisema naenda kwenye party, lakini hadi muda huu hajarudi, na simu yake pia haipatikani.
Alikwambia anaenda wapi? Na amekwambia anaenda na nani?
Hakusema mengi, alisema akichelewa nisishtuke, lakini hii sasa ni zaidi ya kuchelewa. Nimejaribu kumpigia mara kadhaa, lakini kimya. Na vile vile Nancy hapatikani. Aliondoka kabla Bryson, akaniambia naenda kumuona rafiki yake ni mgonjwa. Muda mchache uliopita nilijaribu kumpigia simu, simu yake iliita mpaka ikakata, na mpaka sasa hivi hapatikani tena. Sijui amekutwa na nini.
Usiweke wasiwasi kwa vitu ambavyo havina uhakika. Wakati mwingine simu huwa zinazima chaji, lakini pia inawezekana ikawa amekutana na marafiki, kwa hiyo stori zimewazidia. Na Nancy pia inawezekana ikawa amelala kwa mgonjwa wake. Kwa hiyo usifikirie sana, kwa sababu Bryson pia ni mtoto wa kiume, ana uwezo mkubwa sana wa kujiongoza. Acha kuwaza, huu ni usiku sana.
Ni kweli ni mtu mzima, ila unajaribu kunitia moyo, ila mi moyo wangu hausemi sawa. Kuna kitu hakiko sawa.
Najua moyo ukienda mbio huchosha akili. Siku ikianza upya tutawatafuta vizuri. Kwa saizi tafadhali, huu ni usiku mkubwa sana Angel. Naomba ukapumzike, kwa sababu mawazo yanaichosha nafsi nzuri.
Kama hawako salama itakuwaje?
Futa dhana hiyo. Amini wako sawa na watarudi wakiwa salama kabisa.
Sawa, nitajaribu kulala japokuwa moyo wangu hautolala. Ngoja nipumzike kidogo hapa, kisha baadaye nitaenda ndani.
Pole sana Angel, pole. Najua kila kitu lakini siwezi kusema. Acha nibaki na hii siri. Rafiki yako kipenzi anakuzunguka.
Siri, nataka niseme, lakini kila neno linanizuia. Kila siku nakuombea kwa kimya, ukianguka moyo mimi huumia. Nataka tu nafasi ndogo ya kukuokoa. Nipishe niuguse moyo wako kwa siri, niweke dawa kwenye kidonda chako kwa siri.
Nancy, umenipa mashaka sana. Kwenye simu hupatikani na ulipofika hukunipigia. Sijui umelalaje huko na mgonjwa.
Aisee shosti, unajua nimelala sakafuni kwa mgonjwa wangu. Alikuwa amezidiwa sana jana, na simu yangu ilizima, na wakati natoka hapa nilisahau kabisa kubeba chaji.
Pole sana. Nilifikiri ungenitumia ujumbe, hata mistari miwili tu, moyo wangu upoe.
Oh, samahani Angel. Niliwaza hivyo, lakini si unajua tena mambo ya kuuguza mgonjwa. Sikuweza hata kushika simu. Na ndio maana nimetoka mapema sana kule ili nije nikutoe hofu rafiki yangu. Si hujalala eti?
Ndio, sijalala. Nilikuwa nikimngojea Bryson. Ndio, sijalala. Nilikuwa namsubiri Bryson na kila nikimpigia hapatikani.
Oh, Angel. Si unajua tena mambo ya wanaume wakishapata nafasi ya kutoka huwa wanajisahau. Kwa hiyo atakuwa tu sawa. Huenda alilala kwa rafiki yake na simu yake imezima chaji. Usijichoshe kwa mawazo rafiki yangu.
Nasikia harufu ya perfume, alafu sio ile niloizoea.
Oh. Kumbe hii harufu inanishikilia hadi sasa. Kuna dada alikuja, ni ndugu wa mgonjwa. Huwa anafanya kazi baa. Alikuwa na shift ya usiku. Kwa hiyo alivyorudi alinikumbatia. Nadhani harufu yake itakuwa bado imebaki.
Dunia hii ina harufu nyingi sana, na zingine huingia ndani bila mwaliko.
Nitakwenda kuivua hii nguo sasa hivi, maana mimi huwa sipendi harufu za ovyo ovyo.
Sawa, nitakutengenezea chai. Alafu inabidi ukapumzike. Inaonekana hukulala vizuri.
Itabidi uende ukapumzike. Mimi nataka nilale hapa kidogo kabla sijaenda bafuni.
Aya, mimi nipo jikoni. Ngoja nikabadilishe nguo alafu niende chai.
Siri sirini oh, siri sirini oh, siri sirini moyo wangu.
Habari za asubuhi nyote.
Salama. Karibuni.
Huyu ni mgeni wangu. Anaitwa Esther. Ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Samahani Nancy. Sitoweza kutoa maelezo mengi sana. Huyu atakuwa sehemu ya familia, tutakuwa naye hapa. Tutaishi naye hapa. Nadhani tumeelewana.
Karibu sana Esther. Nyumba hii ni nyepesi na inawafaa sana wabeba heshima. Karibu.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Siri sirini oh,
Karibu ndani Esther.
siri sirini moyo wangu. Najua siwezi kupuuza historia yako, lakini natamani kuwa sehemu ndogo.
Bryson.
Angel, usiweke kisirani chako hapa. Na hayo mambo hayapaswi kujadiliwa hapa mbele za watu. Huyu ndo ameshaingia hapa na hatoki. Pambana na hali yako.
Nikupende hadi mwisho, hata kwa siri, kimya kimya, moyo wangu unakuita. Ah, ah, ah. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa. Kwa siri nataka tuwe salama, hata kama utanipenda.
Moyo wangu unakulilia. Siri sirini, moyo wangu unakulilia. Siri sirini, sitaji ujibu, naelewa.
La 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 la. Mungu usiniache peke yangu, siwezi. Mungu, la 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 la. Mungu usiniache peke yangu, siwezi.
Brighton, nataka jibu moja tu. Naomba uniambie, yule mwanamke ni nani? Na kwa nini unanifanya kituko mbele za watu, mbele ya Nancy, mbele ya Simon mume wangu?
Angel, sikutaka kukuambia mapema, ila nadhani huu ndo muda sahihi wa kukueleza.
Sema Bryson, niambie chochote na kusikiliza babangu.
Yule binti anaitwa Esther. Ni mtoto mfanyabiashara mkubwa sana ambaye ni rafiki na mama yangu mkubwa. Na kuna mpango mkubwa sana unaendelea wa kifedha. Na ndio maana unamuona amefika hapa. Angel, mama mkubwa amekubaliana na huyo mfanyabiashara atatupatia kiasi cha fedha kama milioni 100 hivi. Lakini kwa sharti moja. Mtoto wake ambaye ndio huyu ambaye nimekuja naye hapa aolewe na mtoto wa mama mkubwa. Na ukizingatia mtoto wa mama mkubwa kwa sasa hayupo, yuko mbali sana. Na mimi kama kaka nikaambiwa nichukue nafasi hiyo kwa muda. Yaani kama mfano au mchumba bandia.
Unamaanisha unajifanya unampenda mbele za watu?
Ndiyo, ni hilo tu. Lakini sitomgusa wala sitofanya naye chochote. Na hata Esther mwenyewe nimemwambia ndoa tusubiri mpaka kila kitu kikae sawa. Nikishapata hiyo pesa tutafanya vitu vingi sana. Tutanunua vitu vya thamani sana, hasa kubadilisha furniture za humu ndani na hata kuikarabati hii nyumba yetu. Na pia nitakununulia gari.